nPoint ni zaidi ya habari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa hali mtazamaji wa nPoint, natumai utakuwa buheri wa afya, na leo niko hapa kukuambia kwamba kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nPoint tutakuwa sehemu ya wewe kupata majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kila siku, lakini pia utapata wasaa wa kujibu maswali, wa kuuliza maswali mbalimbali na utaweza kujibiwa. Lakini hayo yote atahusika Sheikh Ibrahim Ghulam, atakuwepo hapa kwa ajili ya kukujibu wewe. Na moja kwa moja Sheikh Ibrahim atatujuza ni nini hasa maana ya funga.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuanze kwa kuleta vile vile shukurani kwa nPoint kuniunganisha pamoja na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia channel zetu. Ni kipindi ambacho kwamba kama tulivyozungumza tutazungumzia baadhi ya yale masuala ambayo yanayowatatiza. Na swali la kwanza nimeulizwa ni nini funga? Tunapozungumzia funga tunasema kwamba funga wal imsak an jamii muftarat min tului alfajiri ila ghurubi shamsi ma'a nia. Funga ni kujizuilia na kila kile ambacho kinachoharibu funga ya mtu tokea alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua pamoja na nia ya kufunga. Sasa mtu anapojizuilia na hivi vitu ambavyo vinaharibu funga, ambavyo vitu vinaharibu funga ni kiujumla ni vile vitu ambavyo vinashibisha matamanio ya tumbo na matamanio ya tupu. Matamanio ya tumbo ambayo msingi wake ni kula na kunywa, matamanio ya tupu ni msingi wa mahusiano ya mke na mume. Kwa hiyo mtu anapojizuilia na hivi vitu tunazingatia kwamba huyu mtu ametekeleza ibada ya funga tokea alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Naam, Sheikh Ibrahim, natumai mtazamaji atakuwa amepata vyema majibu yako hayo. Sasa moja kwa moja ningependa uelezee ni nini hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni kwa nini umeitwa Ramadhani? Kwa nini usiitwe jina jingine? Na ni nini hasa tukisema Ramadhani, jina Ramadhani limetokana na nini na jina Ramadhani yani tungependa utuelezee ili watazamaji waweze kujua mwezi Ramadhani umetokana na nini na mwezi Ramadhani ni nini?
Tunapozungumzia Ramadhani tunazungumzia majina ya miezi, kama vile ambavyo labda katika kalenda ya Gregory tuna mwezi wa Januari, Februari, hivyo hivyo katika miezi ya Kiarabu kuna mwezi unaitwa mwezi wa Ramadhani. Na katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 kwa sababu miezi ya Kiislamu inaanza kuanzia mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, Rajabu, Shaabani, na baada ya hapo unaingia mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa 9. Alafu kuna mfungo mosi na mfungo pili pamoja na mfungo tatu inakuwa ndio mwezi wa 12. Kwa hiyo huu mwezi wa 9 ndio mwezi ambao unaitwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ni jina la huu mwezi kama ilivyo mwezi wa Februari, Machi, Agosti na mfano wake. Na huu mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani yake tumefaradhishiwa kufunga.
Na mtazamaji wa nPoint, bila shaka majibu umeweza kuyapata vizuri kabisa. Mpaka hapo ni kusihi tu usikose kuachia swali lako pale kwenye comment ili uweze kujibiwa siku inayofuata, na Sheikh Ibrahim Ghulam yuko hapa kwa ajili ya kukujibu maswali yako yote ambayo utauliza. Nikusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Tutakuwepo kila siku kujibu maswali ambayo unauliza. Mpaka wakati mwingine.